Sasa nilikuwa natoka naenda mtaani nachafua nachafua.
Ehe. Mhm, unarudi.
Monday, Tuesday hapo hivyo narudi. Yaani sasa unajua ni communication.
Mhm.
Eh? Oh, jamaa wa ofisi amechukua simu yangu kwanza naangalia hivi messages kwanza ananiambia wewe kwanza ati you withdrew sijui how much from Dandora. Hey. Dandora tena.
Dandora ni uko Ukambani.
Niko Ukambani.
Aha.
Hey, kwanza nalenga hiyo story. Hey, nakuwa hey.
Eh.
Hapo hivyo wenyewe makosa ishafanyika lakini mimi nilikuwa pass.
Mhm. Mhm.
Sasa ikakujanga hapo hivyo sasa wenye walinipatanga wakanifungia kwanza hapo hivyo wakaanza kuniinterrogate, wakaanza kuvuvua mangori za Dandora.
Mhm.
Wakaanza kuniuliza mambo ya bangi nani analetanga. Hadi jaba sasa mimi ndo nimekuwa sasa nimegeuziwa sasa kila kitu sasa.
Kila kitu wewe ukipatikana kwa ngori sina.
Hey. Alafu NYS kuna cell. Mimi si nyufungiwa.
Mm. Mm.
Hiyo cell hadi unamwagiwa hapo maji jo unalala kwa rudi mtaani tena bazenga jo alikuwa anaona nikaa kijana amechange.
Yeah. Mm.
Anashangaa tena hizi ni gani jo.
Mhm. Ni gani hizi tena?
Eh.
Mhm.
Ashabonda kila mtu kwanza tushainuliana hadi mkono. Wewe pia kwenda huko nisaidie.
So, ladies and gentlemen, welcome back to yet another episode. And with me, I have an amazing, amazing personality hapa ambaye ye mwenyewe amekuwa kwa streets na ana miaka mingi sana, of which we would love to hear from him, tujue yani au maGen Z wanapitia nini na experience yao na life. Saizi uko na miaka?
Mimi ni mzee. Mi ni born 2000 lakini mi si mzee sana. Mi ni Gen Z.
So you, So mnaona maGen Z saizi yani wanasema wame experience life, but let us just wait and hear life experience yao iko aje. So I am your host Salet Atieno and this is the Kenyaland TV show. So without further ado, let's dive into our conversation today. Ye mwenyewe atatuambia jina yake. Karibu sana.
Uko poa?
Aha.
Unakaa fiti?
Thank you. Pia unakaa poa.
Ah, uongo.
Kwa nini
Mi sikaangi poa.
unasimamanga fiti?
Ah, sisimamangi poa, mi nakaanga tu.
Uko aje?
Ah, niko poa.
Mhm.
Ah, mi naitwa Bruce Palmer.
Aha.
Eh, mi ni wa mtaa tu.
Okay.
Mi nywa hizi hood zote. Hizi hood zote nime nime growia, yani niko na life experience ya eh.
Aha. Okay, umegrow mtaa gani sana sana?
Sahi tuko Jerry, si ndio?
Aha.
But mimi nimegrowia D.
Aha.
Yeah. But high school nilipelekwa Ocha.
Ah.
Yeah.
We. Ocha ni wapi?
Ocha ni Western. Huko ndio inakwanga exile eh.
Ah.
By the way, Waluya wengi hupeleka watu wao exile shule.
Aha. Na imagine hata ukae Mluya. For sure.
Ah, nakaja kababa mtu pesa.
Jakabii mwenyewe. Eh?
Lakini hiyo ndio lifestyle, si unajua hata kama si mjaka lifestyle ni moja hii Kenya.
Si ndio? For sure. Sijasikia ukitumia zile mamethali zile za eti oh, kwa minajili ya oh, sijui ni.
Eh?
You know Waluya wanakuanga zile za ile Kiswahili deep. Wewe mwenyewe jamani, jamani.
Kusema tu kweli, kusema tu kweli Gen Z, Gen Z anatoa wapi?
Eh? Eh.
Ai.
Eti ipasavyo. Like who does that?
By the way, lakini hata si Gen Z, si Gen Z hatunanga tribe, si ni wa Kenya.
Ehe.
Ama tuko tribeless.
Tribeless by the way and partyless, si ndio?
Eh, lakini tuko tu kimoja.
Ehe. Mhm.
Vija hivyo ndio tuko.
So ulimaliza shule lini?
Ah, high school nilimaliza 2018.
Okay.
Wewe ulikuwa wapi 2018?
2018 ndio nilikuwa nimetoka NYS. Ndio nilikuwa
Wow, ulikuwa pia NYS. Pia mimi usi nilikuwa NYS.
Uongo?
Ah, walai nilikuwa NYS.
Uongo.
Ai.
Na ulimaliza kweli?
Nilimaliza training lakini sasa hapo hivyo pa nation building kidogo. Mambo asikusema mambo ndio ilikuwa tu mingi complications.
Ukasema hiyo si mambo yako. Like ulikuwa msick?
Eh, si unajua tu hizo kam ah ah.
Mm.
Si unajua tu hizo kambi venye kuko masheria ni mingi nini.
Mhm.
Gen Z tu ni Gen Z tu drugs nini.
Ukasema "Ah, hakuna msee mwenye anaweza kakung'ora."
Hata mimi sikusema kitu, ni vile tu ilikataa na ikakataa.
Kweli?
Ilikataa na ikakataa.
Mhm.
Hivyo nilikaa by the way, nilikuwa nimebakisha one month niondokee manzi.
Ulikaa for how long nation building? Mm. Mhm. Serious.
Wallahi ngori zikakuwa mingi. Ai, venye kulienda kukaenda tu.
Aha, aha. Kulienda aje? Hapo sasa ndio nataka kujua kulienda aje.
Sasa hapo hivyo sasa unajua siwezi expose mambo ya huko hivyo pia venye nilikuwa nafanya huko inaweza nichomea.
Wewe mwenyewe unakaa ni kama ulikuwa na mambo mengi, si ndio?
Mambo ilikuwa mingi huko hivyo. Unajua huko hivyo tulikuwa tunaambiwa ni sharpness ndio kusema.
Yeah, sharpness, yeah.
But ilikuwa experience poa. Mimi nilike NYS by the way. Kwanza training nili hate at first but hey, ikafika mahali ika adapt nikaona iko sawa.
Aha, aha, aha.
Lakini sasa tena tunapelekwa kulima tena.
Ulikuwa barak gani?
Comoros Barracks. Ah, wale wale lakini ulikuwa mdimu.
Jameni, brigade gani?
Simba Brigade.
Siwezi sahau.
Ilikuwa Twiga.
Ilikuwa Twiga.
Ah, Thika Bara.
Zilikuwa tano hizo brigade, si ndio? Siwezi zikumbuka poa.
Kulikuwa na Simba Brigade, kulikuwa na hiyo ya Mamba, Twiga.
Mamba, Simba.
Ile ingine ilikuwa gani? Zilikuwa tu mingi mingi, but yetu was the best.
Nyinyi mli have fun.
Continent One, jamani.
Nyinyi mlisikia poa, sisi tuliteseka.
Fiti kabisa.
Lakini nyi mademu huko hivyo mlikuwa mna joyride. Wanaume huko hivyo manze,
Hakuna. Wanaume nao mnaumia.
Wanaume, Tunagaragazwa huko.
Hiyo nayo ni ukweli.
Mara kitu kidogo, endeni chini, roll, ingilia hapa hivi, tokea huko. Oi.
Mlikaa training for how long?
A training si ilikuwa 6 months. Ndio tuka pass out. Lakini saa watu wakipass out, mimi nilipass out na kwaya hapo hivyo.
Mwanaume mzima.
Mimi nilikuwa nongwe. Sikuweza
Unaenda kuimba nini? Like,
Ai, sasa ilikuwa tu kujore. Unajua kwaya, acha nikwambie, kitu ilikuwa inabamba na kwaya. Mnapatana na mademu hapo hivyo. Mna interact. Hakuna mtu akuambia nini nini. Lakini sasa huku hivi atuende sijui ilikuwa inaitwa aje?
Parade, drill, Silent,
Hii ya kuinua miguu juu hii. Silent drill. Kusema ukweli. Unainua miguu hapo hivyo unapigwa. Alikuwa anaitwa Kush.
Ehe, Kush ndiye alikuwa Instructor wetu.
Unakumbuka Kush? Anakutusi hapo hivyo, nongwe sijui nini. Unafanya nini hapo? Akufukuze siku 2 tena urudi. Hey.
Oh yeah, enyewe umekapitia.
Mi lakini mi sikuwa hiyo silent.
Na ulienda kujengea wapi?
Sisi sasa tulipelekwa Ukambani.
Ni wapi hapo? Yatta?
Sasa unaona Yatta penye Yatta Athi River, exactly.
Athi River. Pia mimi nilijengea huko.
Na mimi sijui nilikuwa na mateso gani. Nilipelekwa disciplinary bana. Huko ule kwa discipline.
Basi, wewe, unaona hiyo kambi ya Athi River? Sisi ndio tulianzisha.
Wacha mchezo.
Sisi sasa tulifika hapo like ikiwa mpya.
Sasa wacha sana za kuexplainia sasa venye sasa tulikuwa ngazi Athi River. Huko hivyo ndo nili nini? Nili discharge, niliondokea yani. Shida ilikuwa gani? Si tulikuwa wapi? Si tulikuwa demo. Si unakumbuka, unajua kwenye demo ilikuwa ka ulikuwa king. Ilikuwa wapi ka unakumbuka?
Acha kuniuliza maswali tuko.
Sawa, demo ilikuwa kwa forest. Okay, si tulipelekwa huko kwa forest. Alafu kwa hiyo forest kulikuwa na vako fulani. Kulikuwa na the river sasa hapo. Alafu kulikuwa na kaboat hapo hivyo. Lakini sasa kaboat kalikuwa kama raia. Na sisi tulikuwa tumewekwa hapo kwa nini? Sisi tulikuwa tumewekwa hapa juu. Ama raia wanakaa muku, wanachoma makaa kwa forest ya kambi. Ulikuwa familia na hiyo kitu kweli?
Sisi hatukuwa allowed kufika huko chini.
Nyinyi mlikuwa madem, nyinyi hata mko na hizo site.
Madem hatufai Mnapelekwa mahali mnapelekwa, mkifika mnafanya kazi yenu, mnarudi.
Unasema umelima.
Mimi nilime wapi? Nilikuwa in charge.
Ukulima? Ah, ulikuwa in charge. Ai.
Mimi nishike jembe jamani.
Huko baba na mademu wameparara jo, mrembo akitokea hivi saa tu utadhani ni mtu tofauti, lakini wacha mpatane na yeye shamba.
Shamba na
Utamhurumia, dem ako na vumbi mpaka kwa nywele.
Vumbi ama matope?
Sasa si enzi yetu bana, hata kukuwa na maji. Ilikuwa ni vumbi na mnalima. Saa
Si mvua ilikuwa ikinyesha daily.
Wacha mchezo.
Ai, mvua ilikuwa ikinyesha daily.
Mi imagine venye nilienda naweza kuhesabia siku mvua ilinyesha. Na zipita hata 10 days.
Si tulifika huko tuka harvest nini, so ndio watu wakapanda wakamaliza nini kujenga, watu wakaenda nini, watu wakaenda shule. So after umekuja huku nje?
Si sasa si unajua penye tulipelekwa kulikuwa na freedom. Unaona? As in hapo hivyo hakuna ati ma in charge. Tuko na in charge ndio, lakini in charge sasa wetu sasa ni kaa tu raia tu kaa sisi.
Charge ni mmoja wenu.
Alafu hakuna usoro hiyo ya ati maofisa ati kushinda wamekuja nini nini. So sisi ama waki nini wakikaa hivi kuchoma makaa, sisi tuko hapo hivyo. Umetoka kuchoma ama hata tukiona ndo wao wameenda kuchoma, ni sawa. Tunagojea wamalize. Hiyo siku ya kuchukua tunawakuta. Umetuchomea makaa, ni sawa, ni sawa. Huko hivyo watu wanaka kitu. But sasa unapata huyu msee hiyo makaa mnachukua. Mnamgeuzia. Hiyo si ni mali ya serikali na si ndio serikali. So hapo hivyo bado mimi nilikuwa mtu niko social na watu. Huyo jamaa wa boat tushaongea na yeye. So mimi nilikuwa nafanya aje, navuka. Naenda kutafuta marketplace huko.
Okay.
Sasa hivyo ndo ilianza na makaa. So mi napata marketplace, ndio? Okay, ni sawa.
Ikakaa kidogo. Wasee huku hivi sasa wanajuanga mimi ni mjanja, wanajuanga huyu mseni wa Kanairo hii. Unajua by the NYS mko tribe different, mmepatana.
True, true.
Ikakuwa aje? Rada ni gani? Sasa hapa hivi huku hivi jo tunanga hadi mangwai kwani itakuwa aje?
Ah, yeah.
Mi saa mi si niko nje. Mnanga. By the way, huko hivyo ngoi ziko huko si mashasha tika huko hivi chwani chwani. Huko hivyo ni 10 10. Huko hivyo mangwai ni 10 10. Hizi malokale hizi. So ujanja imekuwa gani? Huko hivi basi kwenye niko kuna mangwai ndio, lakini bei yake jo tunauziwa 30 bana.
Na saa hizo nyinyi mmezoea za chwani.
Zi, hakuna hata za chwani. Huko hivyo hakuna kuzoea. Si huko ni kambi. Huko yenye iko ndio unapata.
Na ndio unatumia.
Sasa utadu. Sasa mimi nimemwambia huko ni ngapi? Ni 30. Sasa mimi hapo hivyo mimi kama middleman. Niko na mbao juu.
Broker mwenyewe.
Alafu sasa huwezi nituma moja. Bora nituma hapo hivyo 10.
Tajiri mwenyewe.
Bizi nashika, bizi nashika, naona. Nilikuwa nateseka NYS nikiwa kambi, sikuwa najua hivi rada ni safi hivi. Ai, si kwa venye itakuwa. Kijana ameshika ground. Sasa security sasa. In charge of security sasa ni mtu mangoi. Alafu ni mtiaji.
Guy.
Ni mtiaji yani kuruka, yani design ana hadi wase tulitrain na yeye manzee anawarolisha hapo hivyo, anawapiga hadi viboko. Alikuwa anaitwa Kibet. Alikuwa mkali.
Mkali mjinga.
Alikuwa mkali tu fulani. Alafu ni kafupi sana design, lakini kako na madimanga sasa. Unaona sasa hii ni ngori tu. Sasa hapa hivi kuna jamaa mingi. Okay, huyu jamaa sasa unajua ni mtiaji lakini sasa ni mtu mangoi. Hii sana ni kujenga chini ya maji. Mimi ananituma. Mimi namletea. Sasa mimi na security sasa tushashikana.
Na huko feel ni kama wewe msee mwenye anaweza kakunini.
Hawezi. Sasa ni msee tumetrain na yeye.
Hata kama.
Ah, hizi ni sasa ananigeuzia na mimi namleteanga anavuta. Ananigeuzia aje. So in charge wa security akombosho. Huku hivi kambi nimeshika ground, nimeshika ground wasee manzee.
Wewe
Mi sasa nishakuwa kaa kingpin.
Drug lord mwenyewe.
Si drug lord lakini middleman, acha tutumie middleman.
Kuna cha middleman hapo.
Ah, hapo nilikuwa middleman.
Wewe ndio nini? Aha.
So kwanza ikafikanga day fulani kwanza nakumbukanga tulishikanga wasee manzee kwa river hiyo ya the river hiyo. Sasa ni ile tuko patrol bado tuko mboka. Hata kama anafanya ujinga ujinga hapo. Tukashikanga wasee manzee wanapika chang'aa juu. Ngoreka. Kwa hiyo the river hiyo sasa unajua ilikuwa ni refu, Ilikuwa stretch refu.
Hiyo river Athi.
Wasee manzee wanapika chang'aa. Kwanza mimi sijaona kitu kaa hiyo. Kwanza ngoreka. Kwanza nimefika hivi kwanza kwanza nasikia in charge yetu imekuwa aje?
Kwanza venye
Umeniambia kwanza wewe Bruce sasa wewe ndio utaongea na hao watu sasa ushuru watatuachia. Ai, mimi kwanza nimefika kwanza nimemwambia hebu kwanza niwekee. Alafu the funny thing, ujinga ilikuwa hiyo place.
Nionje.
Yaani tulikuwa tunaenda out of adventure, yani desperation. Yaani ni tulikuwa tunaenda adventure, yani kidesign alafu Tukapata the unexpected.
Acha nione.
So route tukienda ilikuwa slope mpaka kuna mahali ni mlima hivi bana, ni mawe jo.
Hata kumbe
Design yani tunaenda hivi kama monkey. Yani design. Ai. Tumefika hivi kwanza onjeshwa onjeshwa. Mimi nishalewa. Aya, ni kwanza kuongea sana hawa si ikakuwa sasa wewe wenyewe nyinyi mnafanya makosa. Si ndio? Nyinyi wenyewe mmekosea, hata nyinyi mnajua lakini Niko na full NYS hapo hivyo, hiyo forest tani yetu bana.
Na sasa uko na uniform.
Si ndio tumewekwa hapo hivyo tuchunge. Hapa hivi nyinyi mmekosea. Hakuna venye nyinyi mtakuwa mnapika pombe na sisi huko hivyo kambi, yani mpaka sisi tunavurugwa. Pombe zinapikwa huku hivi, sisi tunasema hakuna kitu kama hiyo hufanyika. Ongea ongea na majamaa, ongea na majamaa, inakuwa nini, hakuna pesa, hali mbaya, lakini haifai tufikishane huko hivyo, watu tupelekane wapi, rada safi. Kwanza hebu wekeni wekeni hapo hivyo tukiongea. Majamaa si wamelialia shida. Alafu hiyo shit ni ile design unakunywa kidogo hivi. Inakulipukia sawa.
Ai. Kawaida ya chang'aa.
Ushaijaribu kweli? Alafu sasa ile design ni yenyewe bana. Hadi inapikiwa kwa river. Yaani design inapikwa ni kaa kampuni fulani. Hadi mapaipe hapo hivyo ziko kwa pipe zingine zimetoka, hadi drum iko hapo. Ii, mpaka unaona we yenyewe mimi naona yenyewe hii ni drama hii.
Unaona
Alafu pia penye walikuwa hakuna venye ati tutawashika tuwapeleke kambi. Simewambia hiyo njia hiyo.
Yaani Mlienda kuexplore mkapata
Hiyo njia. Tukapata watu wako kwa ngori. Alafu sasa hiyo njia manze, hiyo njia hata hizo drum utabeba aje? Sawa.
Hakuna exhibit.
Ikakuwa sasa nini? Majamaa tusuke hapo hivyo, ikakuwa hii punch inatoka. Tulikuwa mtu tano. Kwa hii punch inatoka.
Punch watu watano. Hiyo ni soso.
Hiyo ni soso. Hiyo ni NYS, sisi makarao manze. Alafu ikakuwa aje? Sasa tutadua aje? Sawa, kitu ya kwanza hatuwezi washika.
For sure.
Sasa tunawapeleka aje? Si wenyewe tuwafunge ati oh nini hatuna pingu, ati tuwafunge tuwapeleke bado kambi. Of which kambi yenyewe ni distance ingine muenda. Si nakwambia sisi tulikuwa tunaenda sisi tulikuwa tumeenda kuexplore.
Hiyo ni mjengo ingine umejiwekea. Aha. Kuona nini inafanyika.
Ai, ikakuwa hapa hivi. Saa hiyo punch leteni. Mimi nikaona hapana. Mwezi tubeba hivyo ujinga. Nikaangalia baba kuna mtungi ya 5 liters. Hebu tujazieni hapo.
Ah, wewe ni kashetani. Eti 5 liters
5 liters hapo hivyo akajaza. Sasa unajua mimi pia wasee tuko nao wanakunywa, tuseme wawili hivi ndio wakunywa.
kaina tot moja nini nakulewesha.
Watano, wawili hivi ndio malaika hapo hivyo. Lakini sasa unajua hapo hivi lazima tukuwe on the same page.
Walai.
Hapo hivi wawili ndio malaika.
Lazima uonje.
Mi kitu ya kwanza hapo hivyo hata venye nimemaliza hiyo agreement, mimi nishalewa. Niko na 5 liter yangu. Tumetoka hapo hivyo napiga hesabu sasa kwenye tunaenda sasa.
Kai.
Itakuwa aje? Alafu sasa hiyo tuko na hadi boots za NYS. Yaani tuko na mabaret. Tuko na hadi mabaret hapo hivyo. Na chang'aa yetu.
Na imagine hiyo scenario.
Hizo ndio vitu zilifanya by the way tukachesiwa. Hizo ndio vitu zilifanya tukafukuzwa. Tulipata hard time. Mi kwanza mimi nimelewa, inabidi kwanza hata nimeshikiliwa hapo hivyo. Sasa nilikuwa na boy wangu fulani anaitwa Chacha.
Na imagine umetingika na uko na uniform.
Ni Mkuria. Yaani alafu sasa ile design venye nakunywa si expect hivyo. Yaani si expect zitashika hiyo design. Lakini unajua unakunywa kitu kiasi.
Yaani una underrate nini chang'aa design yenyewe.
Yo, yo. Hey.
Ehe.
Nilikuwa nafika hivi kwanza bana, kichwa inazunguka inanipiga tu ra. Ra. Nashangaa.
Unajaribu kuamka unajipata tu uko chini.
Wapi tunatembea? Sasa unajua NYS tunajitanga, NYS tunajitanga si ni maaskari.
Najua pia imewaka. Ehe.
Although jua ndio iwaki sana tuko kwa forest hivi, lakini sasa hiyo ni forest, alafu sasa unajua hizo mavitu za kushikashika mtu hapo hivyo. Hey! Na hii ni uniform hii na unafaa ung'are, kuna siku fulani itakuwa hapo hivyo umeenda fallen hapo hivyo.
Ehe. Ehe. Yeah. Mhm.
Mimi nimeelewa. Masaa ingine hadi nimedunda juu hapo hivyo kwa hizi ni za kupitisha maji, zinaitwa za erosion hizi.
Mm. Ehe.
Msanii naenda kuruka juu sifiki mwisho. Chini na mtungi yangu hapo hivyo nimeikwamia.
Na mkushikwa hata video kweli.
Ndio tulikuwa na mavideo lakini saa hiyo simu yangu I think ililostingi hizo siku. Simu yangu nilikuwa na hiyo siku ililost.
Ehe. Ehe.
Manze, tume manuva manze, imefika hiyo place saa fulani ya mamawe.
Mhm.
Sasa hapo ndio hiyo senga mtihani sasa hapo hivyo sasa next sasa.
Mtihani ndio hiyo sasa.
Kuvuka manze hapo hivyo tuko na boots.
Au unanibamba. Ehe.
Jo, mimi nakwambia ilibidi hizo boots nimetoa. Nifunge hivi kamba niweke kwanza hapa kwa shingo. Nikaenda enda nikaona hapana.
Ehe.
Mimi najing'ora. Mimi sitaki kudedi.
Ehe. Ehe.
Wazimu ni wazimu. Ni ushuka chini.
Kai.
Shuka chini, maji inanifikia mahali kaa hapa hivi.
Kai.
Naangalia hivi.
Unaanza kulia.
Nafaa nifike distance ka tuseme kitu ka 200 meters hivi.
Ehe.
Unapiga hesabu hii maji ni ile maji ya the river. Kwanza hii ni Nairobi River kwanza.
Mhm.
Imekaa mkama imekuwa kuwa safi sasa hii ni brown, si black.
Mhm.
Ni brown.
Ehe.
Manze ng'ang'ana ng'ang'ana ng'ang'ana. Majamaa wako huko hivyo pia. Kumbe saa mimi pia nilikuwa nadhani nimelemewa peke yangu.
Ehe.
Boss. Morio wangu jo, sasa mimi naenda hivi.
Unapata nguvu. Mm.
Morio wangu jo dunda.
Kai.
Chini. Nzuri sana kudundia mawe basi.
Ehe.
Msanii dunda. Shangana, rada. Msanii ashaogelea.
Na hii chang'aa yako bado umemaintain.
Sasa kitu ilifanya hata nisipitie huko juu ni hiyo chang'aa.
Kai.
Sasa juu hakuna venye uta manage. Hapo hivyo lazima ushikilie hivi kama pusi. Kidesign tu pole pole.
Ehe.
Fika nayo.
Mhm.
Chang'aa nimefika nayo wasee washai. Sasa tumefika kwa kaka demo ketu wako hivyo kaka kambi.
Yeah.
Ai. Mimi zangu zimeshika, naona nikaa hapa hivi nahangaika sasa. Hapa siwezi kaa. Piga yuni.
Ehe. Ah.
Mamori wangu sawa mtaa unajua wako huko kambinari. Lazima nipeleke mbugi na rada niwaambie ile ni ile siku fulani.
Ehe. Ehe.
Na ni Distance tena.
Sherehe.
Sasa uzuri pia hiyo distance natembea na sweat zinashuka. Jini mlima manze. Na ni kifore. Mamori wamening'ora huko imekuwa jana usiataki hata mambo yako. Tunaenda kambi ukiwa hivi. Haya ushikwe. Ushikwe. Mimi kama in charge mimi siko. Kwanza in charge amenitoka. Tomba. Ai nini? Twende sana.
Kaa mbaya mbaya.
Mlima lima kwanza fikia mori wangu anaitwa Smart hapo hivyo, peleke peleke na rada hapo hivyo, kunaenda aje? Kwanza hapo hivyo mwambie aje? Mimi yenyewe mimi niko na rada. Lakini sasa hatuwezi uguza. Twendeni machoche. Alafu kulikuwa na mori wangu fulani. Sasa huyu jamaa alikuwa msafiri. Anatoka huko Nax. Huyu jana tulipatana tu. Huyo boy sasa yeye alikuwa ameachiwa damu. Alafu damu iko karibu na kambi but iko mbali kiasi. Sasa hapo hivyo bado freedom ilikuwa kibao. Alafu sasa
Damu ilikuwa ya weekend.
Ai, naongea na madam hapo hivi. Uko na rada. Si ulikuwa na rada hiyo damu fulani?
Damu na ilikuwa ya weekend.
Sasa unasikia hiyo damu. Tulikuwa tumeunda maeria fulani. Design ni kama ka showroom hivi. Tukiwa hapa hivi tunaona kila kitu. Wewe ukiwa huko hivyo juu kwa mbali.
Huwezi ona mtu.
Hata ukiona utaona poa.
Huwezi jua hata ni
Sasa ilikuwa smoking zone yetu.
God.
Sasa imagine hiyo siku tuko na machang'aa. Hapo hivyo tuko na nini?
Mko na tools zote.
Alafu mangoi sasa unajua mimi ndio sasa ule msee sasa.
Pedi mwenyewe.
Jaba hapo hivyo kwanza tumeendea masehemu fulani hapo hivyo. Sasa jaba nayo mimi sikuwa na connection.
Akiwa wanaume si mnakuanga na kazi.
Sasa jaba nayo kuna boy fulani hapo hivyo. Yeye alikuwa site nyingine, yeye alikuwa na connect. Sasa huko hivyo unasikia kuna shamba ya jaba kwanza. Kuna msee amepanda jaba.
Unaipata fresh.
Yaani ukienda na chuani unaingia kwa shamba.
Uko na
Hey, hizo maeria by the way zilikuwa rada safi. Nilikuwa na enjoy hizo maeria za Ukambani juu. Mimi sikuwa nashinda kambi. Nilikuwa nashinda nimezunguka. Hapo hivyo sasa imekuwa nika tumetulia hapo hivyo zimeshika aje hapo hivyo. Mogoka mogoka masaa ishapita nafaa niteremke bado huko hivyo chini kwa chini kwa msitu, sawa? Alafu hivyo huko hivyo bado kuna mastori zingine nyoka jo, sio kwa hivyo kuna nyoka zingine bigi bigi.
Unasema hivyo na nyoka, nyoka ndizo vitu zenye zilikuwa zinafanya mimi naogopa Ukambani hadi. Nyoka Okay, unaona ya nyoka ni Refu kabisa.
Manzi. Python. Kwanza kuna python. Alafu sasa unasikia kuharibia. Mori wangu alikuwa ameniuzia uoga ati unasikia umetoka kambinari anakaa hivi. Manze upatana na nyoka jo ikivuka. Kidogo kidogo nikaa nyoka tena nikaa ina mzumzum tena.
Hata kama ni mwanaume.
Na ni nyoka bigi. Jamaa anakaa zile za kurusha kijiti, nyoka nikaa imemea na yeye hapo hivyo. Na mimi napiga hesabu, sasa ni usiku jo. Kasimu nika techno manze tumesikiza hapo reggae jo kameisha moto bana. Athiriva nika lakini
Sasa mkikuja kushikwa ilikuwaje?
Kushikwa ilikuwa tu story mingi. Walijua, yani walijuanga vitu tunadu huko chini. Kwanza hata kushikwa wangu wa kwanza.
Red-handed ama?
Hata kushikwa wangu, yani ilikuwa tu ni rumors tu kwanza. Unajua bado rumors zile zinakuanga. Sijui kama ulipatanga ofisa fulani alikuwa anaitwa Kemboi.
Nileta Kemboi.
Huyo mkale mjinga huyo. Alafu bado sasa huyo mkale sasa
Alikuwanga mtiaji ni ile yenye anakuja anajifanya ni beshte yenu, alafu tena ndio ana snitch.
Masengine ana snitch. Alafu bado sasa huyo jamaa alikuwa na tabia nyingine mbaya. Huyo jamaa kumbe bana alikuwa anakatia tu dem bana. Mimi sina rada. Sasa mimi nimesukasuka kamsupa huko hivyo. Kumbe Morio jo usuka kwa msupa kamsupa ati sijui kanafanya office. Unajua ndio tusafi tusafi hapo.
Ah, Tudogo.
Ah, si hata sijui tu kama kadogo. Msupa ni msafi jo, masengine tena nikaa nashangaa ni nini? System inanifight tena. Kumbe mzinga kumbe mzinga amefikishiwa ripoti huko hivyo na mgongeanga.
Umeshakuwa threat, jamani.
Ah.
Wewe ndo unagongewa lakini sasa ni yeye ndiye anagongewa.
As in ni ile bado akikutaka saa yeye alikuwa anamtaka. So anasikia
Ni aje?
Umpati juu ya fulani na fulani hivi hivi hivi. Jamaa achaanze kunipiga vita. Alafu sasa bado pia mimi mwenyewe sasa akijaribu kuchunguza anapata hapo hivi yani kuna manini zingine yani kuna question mark mingi mbaya. Kuna question mark mbili. Sasa kitu ilifanyanga ikaniguzia bado ni story ya mablanketi.
Blanketi ilifanya.
Si unakumbukanga hizi blanketi fulani zilikuwa supu za NYS?
Za green to fleece.
Sasa mimi ilifikanga mahali nikakuwa hadi mabeste na Watu huko hivyo nje nje. Kulikuwa kunaitwa Kangemi. Au kamtaa kalikuwa kanaitwa Kangemi. Kulikuwa dina kabaesa kanini. Sasa hapo hivyo nilikuwa naendanga na chill masaa ingine weekend hivi, najua kuna usoro.
Kaa hivi.
Nenda hapo hivyo na chill. Nakunywa mbili tatu hapo hivyo. Huko hivyo bado tu kuna tukamba hapo hivyo, tusuke suke hapo hivyo, tujuejue rada. So mimi hata sikuwa napatikananga kambi. Saa nilikuwa naendanga huko hivyo naambiwa haya ya. Unajua wewe huko hivyo unakonga umelalisha sana. Hizi blanketi ukituletea hizi.
Ni za maana kabisa.
Inakuwa mia tano. Moja moja inatokanga 500. 500 sisi tunaweza kugawana soso. 500. Mi kwanza nikajua sasa yangu, unajua tulikuwa tunapewa mbili, yangu moja kwanza toshea. Sasa niguzishwa punch. Sana napata hiyo do kwanza, mimi naenda na spoil kale kafala fulani huko juu jo, ai.
Umefurahi yako yote.
Kumbe
Man, when will you ever learn?
Umdema alikuwa tu fine na vibe fiti, kila kitu iko sawa, lakini sasa
Alikuwa anakuibia ibia kidogo.
Alikuwa ananiibia. Alikuwa mdemu fine, lakini sasa mimi sikuwa najua ngori inaingilia. Sikuwa najua kumbe ofisa bana jo ako idhaa. Hizo enzi sasa unajua kwanza tumenyoa kipara. NYS.
Hebu niambie sasa ukikuja kushikwa ilikuwaje?
But the mimi hata sikushikwa.
Ukakuja tu ukaamua kujitoa.
Yaani ilikujanga tu vitu tu sikujitoanga. Vitu tu zilikujanga tu zikalipuka kwanza. Hiyo story ya Mangoi kwanza. Sasa sasa hapo sasa ndio utiaji huyo jamaa fulani ilikujanga.
Sasa hizo
Sasa watu sasa wanataka kuguzia huyu jamaa. Wakajua huyu jamaa anayevuta mangwai au toa wapi? Wakichunguza huyu jamaa ni mtiaji lakini unaelewananga na huyu Morio. Na huyu Morio ni nani? Huyu Morio ni wa demo. Blanketi zimeibiwa ngapi? Alafu sasa kuna siku nyingine bado I think nilionekananga nikisafirisha. Nikadanganya naenda kufua damu. Sasa Mamorio sasa alafu sasa mimi ile design sikuwa hata naiba sasa. Mimi by the way sikuibia mtu hata blanketi. Mimi niliuzanga yangu. So Mamorio venye nilikujanga nikapeleka mbogi yangu mbaya hapo hivyo nikamwambia hey, kumbe hamjui, kumbe tunakwanga tumelalisha.
Kumbe umeshakuwa influencer jamani.
Kumbe huko hivyo Naambia kumbe huko hivyo ukiwa na hii blanketi bana ni pa kwanza sikwambianga ni pa. Niambia hapo hivyo ni tuchoani jo, hapo hivyo ukiwa na hii blanketi. Wase sababu huko hivyo Huko hivyo bana watu wako na do.
Kila mtu anatoa yake.
Watu hawako na Huku kulikuwa kumesota.
By the way kumekauka.
Ikakuwa aje? Walai. Sasa hapo tuchwani sasa hapo hivyo bana jo. Wewe ukimaliza hiyo biashara si tukupee 100 siko sawa. Iko sawa. Sasa hiyo tuchwani bado namkata 100. Mimi naenda busy.
Wewe ni Ruto.
So bana hapo hivyo jo alafu sasa wasee bana huko hivyo sasa watu ni wa crazy. Hiyo kambi sasa watu ni wa crazy. Watu ni wa crazy, watu ni wa dingo kwanza hapo hivyo wase wa Kanairo hivi. Wacha hata watu wa Kanairo. Kuna wasapere, kuna wasapere wengine.
Like wamevuta form.
Wasapere wengine walikuwa wajinga. Akishikia bora hii kitu inaenda. Ai. Mara hiyo hiyo kesho yake anakutafuta masimu mingi hata kama uko busy utashangaa rada ni gani. Yaani mimi simu yangu ilikuwa kila saa tu ni simu. Halo, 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 halo. Kitu fulani, kitu fulani. Watu wa mess bado huko hivyo washasikia form ni gani.
Guy.
Majamaa wanaiba huko unga nini nini. Wananiletea. So ilifikanga mahali nika make do. Sasa si uchunguzi bado watu bado wananichunguza kama maofisa.
Inaendelea.
Ikafikanga siku fulani kwanza tukapigwangwa surprise.
Inspection.
Si hata inspection. Watu wote wa demo pandeni juu. Haikuwa hivyo hata ilikuwa aje? Watu wa demo mnapelekwa kambi, mnarudishwa kambi. Miaka huku sana. Hiyo masaa sisi tuko shughuli zetu huko. Kwanza hata tulirudi, yani tumetoka patrol tunarudi hivi. Tunapata tinga tinga.
Na za kwani ni
Hata hatuna uniform, hatuna nini. Kwanza mi hepa. Ilikuwa hooligan. Hepa. Nikakaa hadi jioni. Nakuja kuangalia angalia rada. Napata wase wengine manze. Kwani rada ni gani tena? Wase sasa hata si hao wenzangu. Ama jamani wa kambi huko juu. Wase wameletwa huko manze. Ngoreka jo tena nashangaa rada. Ikakuwa sasa guard point. Ikakuwa mimi sasa ground yangu ilikuwa guard point. Mimi hadi nimerudi hivyo kambi hadi kumbe box yangu bana ishachukuliwa. Wanasikia naambiwa aje? Nyinyi sasa nyinyi jo mnarudi saa shamba tena. Shamba. Jirani wa Kanairo bana jo tena shamba tena.
Ni sawa. Na kabla muingie shamba kwanza bu fallen hapo. Mbio mbaya kwanza ofisa nasikia hapo hivi mariba zingine hapa hivi hazibambi.
Iko hivi, iko
Simu kwanza chukuliwa. Wa makosa. Sasa sija kuambia, nilikuwa na sneak. Kuna weekend zingine nilikuwa naboeka hivi mimi na hepa. At the river hapo hivi Ukambani, mimi nilikuwa naishi hizo enzi Dandora, huko ndio kwetu. Nilikuwa na hepa, nakuja huku D nakaa weekend napiga sherehe zangu. Monday rada safi huko hivyo watu hakuna usoro. Narudi kambi kama kawaida, naingilia huko hivyo Kangemi, narudi rada ni safi in charge kwanza hapo so mbili. Sasa nakwambia saa do ilikuwa shida. Sasa kutumia hiyo dondo ilikuwa shida juu niko kambi.
Tajiri.
Sasa nilikuwa natoka naenda mtaani nachafua nachafua.
Unarudi.
Monday, Tuesday hapo hivyo narudi. Yaani sasa unajua ni communication. Oh, jamaa wa ofisi amechukua simu yangu kwanza, naangalia hivi messages kwanza, ananiambia wewe kwanza ati you withdrew sijui how much from Dandora. Hey. Dandora tena.
Uko Ukambani.
Niko Ukambani. Hey, kwanza nalenga hiyo story. Hey, nakuwa hey. Hapo hivyo wenyewe makosa ishafanyika lakini mimi nilikuwa pass. Mjinga ni nani? Enda kuangalia mimi kwanza, mimi niliendanga pass wale watu wa kwanza kwanza. Question mark. Wewe kwanza sikurudishi simu.
Wewe ni suspect.
Ni sawa, nimerudi. Nimerudi kambi. Sasa kambi sasa si unajua sasa ndio huyu mimi sasa. Mimi ni mgeni sasa. Unajua kwa hivyo ilikuwanga ni baraka kadhaa. Sasa mimi ni mgeni sasa. Kuna watu hatujuani sasa ndio wanajua rada sasa wanashangaa na huyu na yeye ndio mgani huyu. Alafu nilikuwa nimechafua bado meno ya string wanashangaa wa huyu naye ni mgani tena.
Umetokea wapi?
Wanaambiwa sasa huyu ni ule mbaya sasa. Sasa alafu unajua watu wa baraka yetu walikuwa wananitambua mbaya. Yaani
Msee wa mafomu.
Watu walikuwa wananitambua. Yaani kuanzia tu training tu. Watu walikuwa wananitambua mbaya. Nakuwa sasa ule huyu ni ule mbad sasa. Wewe ukitaka kitu huyu ndio msee.
Flag.
Ndio. Wacha sasa busy sasa zi double sasa. Mablanketi manini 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 manini. Alafu sasa the more the busy ina grow hivyo, yani the more Sasa usoro inakuwa mob.
Usoro inakuwa mob.
Yani design hadi wasee washajua mimi nauzanga mablanketi, hadi watiaji washajua.
Ai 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 ai.
Wacha sasa blanketi. Blanketi sasa unajua nimerudi kambi. Tumeshikana sasa na umori wangu fulani hapa wa damu. Haha.
Wewe kuisha.
Umori sasa ni mtu mangwai. Umori alikuwa anatoka Conax. Alafu sasa ushaona mtu mwenye anakutambua mpaka unashanganga, umori kwani nilimpea nini? Mori amenitambua. Yaani kila kitu. Mimi nikimwambia walikuwa wawili, ilikuwa huyo msafiri na Mkisii. Huo Mkisii sasa ndio ilikuwa wasi. Alafu sasa mimi surname yangu ni Mkobe. Alikuwa ananiambia kama Mkobe hayuko mimi siko kwa hiyo kazi yenu. Yaani jamaa, yani bora mimi niko.
Hiyo mchezo hapana.
Yaani yeye hawezi fanya kitu, lakini once mimi niko, yani mimi ni confidence, ako na confidence. Ukora sikazidi. So kulikuwa na machuma zingine hapo hivyo za dust refu. Tukaanzanga sasa kupiga mahaste. Hizi chuma sasa tunazitoa zilikuwanga sasa dayas kwenyewe kwenye mlikuwa mnapiga foleni. Zilikuwa hapo hivyo mingi mingi. Tunachukua moja tunashikania. Alafu sasa kulikuwa bado na msee wa security anaitwa Karaoke. Sasa unajua mimi kwanza security mimi ni corruption kwanza huko hivyo najuana na karibu kila mtu. So msee anaitwa Karaoke huyu na yeye ananipeleka na rada. Yeye ndio sasa siku yake ya kuguard. Hizo chuma zilikuwa mingi design ni ngumu wa notice. Ananipeleka na rada, leo nini nini. Saa mimi silali, mimi niko macho. Hata naendea jaba hapo hivyo, masaa ingine ni simu hayo hayo. Kwanza tulikuwa tunaenda kuchill dam juu kuna usoro. Okay. Wasee pia kwa baraka yangu wanajua aje. Huyu msee hata usiku haonekanangi. Huyu msee hizi hajai kuwa. Huyu msee hata tukienda shamba the guy bana hakuangi. Hata tukienda shamba ako hapo dakika 2 ashaongea na in charge ashajitoa. Alafu bado tukaikongwa guard point ikaletanga mambo mingi. Huyu msee guard point yake hata haonekanangi. Yo. Tushapata form ya machuma huku hivi. Hizo machuma nadhani tulikuwa na tunaenda tunapimisha huko hivyo Kangemi. Sasa niambie sasa tunatoka kambi. Tuko mtu nne tumepanga hivi line. Mimi hawa si wawili wa damu. Haya, huo security anaitwa Karaoke na mimi tumeishikania. Hiyo chuma tunateremka nayo na ni far, ni distance. Hiyo chuma tunateremka nayo. Tufike hapo hivyo hiyo boat iko hivi, ni kaboat kadogo. Sasa hiyo chuma tunaiweka hivi straight ndio tusisink.
Ehe, balance.
Alafu sijakwambia hiyo river ilikuwa na mahipo.
Hey.
Hiyo Hiyo river tulikuwa tuna risk bado. Alafu sasa hiyo point yenye boat
Na hii kazi yote yenye mlikuwa mkifanya, hii design ilikuwa inawalipa fiti?
Yo, kwani huku si umeniambia ulikuwa NYS?
Eh, like okay,
1500 per month bana. Hiyo ni yenye gava inatupea marupurupu sasa hapo hivyo sasa hapo hivyo ndio.
Hiyo ndio ilikuwa ikiingia kweli?
Eh, dona ilikuwa inaingia, lakini mi Every month.
Every month?
Eh, lakini sasa mnaweza kalishiwa tena. Lakini hata mimi nilikuwa naona ni kama ni ujinga.
Sasa wakati ulikuja ukaambiwa sasa saizi ni sawa, wewe ishia home,
Hayo ndio ilikuwa Mimi hata sikuambiwanga hivyo, haikuwa hivyo.
Ulijitoa?
Wacha nikwambie venye ilikuwa. So venye ilikujanga ikakuwa ni nini? Usoro ilitokeanga. Hizo story zote zilikujanga zikalipuka. Story kulipuka ikakuwa aje? Story kulipuka ikakuwa aje? Huu msee, hizi vitu zote tunamlink. Kwanza ilikuwa story fulani kwanza, kase fulani kalikujanga kakanikatianga, ikakuwa aje? Mimi si unajua mimi sikuwa mtu wa ground ati nitakuja nikuibie. Lakini sasa mimi venye sina presence.
Organize tu na vitu zitakuwa.
Hata si mimi na organize, ni vitu tu zinanikujia. Kamsee kakakamba na kananiambia ati mimi hey, umeiba blanket yangu. Hey. Mimi nashangaa msee. Alafu sasa ile nilikuwa mandoo mio siku kwanza zile zile deadly, yani ndio nimetokea sasa. Msee ananikatia, ananiambia sijui ananipeleka kwa ofisi, anamwambia wewe enda. Sijui nini nini. Ai. Msee si ni jam. Msee hadi uchukua blanket yangu. Nikaona kumbuka nilikuwa nimeiba, nimeuza moja. Nilikuwa na moja. Huyu mzee amekaa amechukua blanket yangu moja. Eh, alafu sasa mimi nimetoka mishoni zangu ni usiku, nashangaa huyu jamaa rada. Eh, msee si mvutie mvutie kwanza hapo hivyo. Nachukua blanket yangu kama nimebonda. Alafu sasa kukuwa na kitu mbaya NYS kaa kufight. Okay. Ishakuwa huyu jamaa ashaenda kupeleka mdomo huko hivyo. Mimi hata sipatikani bado. Mimi sasa niko na biz mingi nafanya nishughulikie juu nishajua hapa hivi imehusu. Sasa hapo hivi niko na vitu mingi ziko pending nafanya niharakishe juu najua hii ni ngori. Alafu bado huko hivyo bado niko na ngori mingi hizo hizo chuma kwanza zilikujanga waka notice hadi kwa foreign wakasemanga hapo hivi kuna watu wanatuchezea mchezo wa karata hapo hivi nini nini, ma warning tu mingi. Eh, sasa unajua bado mi security bado niko na mambo yao mob. Sasa ikakujanga hapo hivyo sasa venye walinipatanga, wakanifungia kwanza hapo hivyo, wakaanza kuniinterrogate, wakaanza kuvuvua mangori za Dandora. Wakaanza kuniuliza mambo ya bangi nani analetanga. Hadi jaba sasa mimi ndo nimekuwa sasa nimegeuziwa sasa kila kitu sasa.
Kila kitu Wewe ukipatikana kwa ngori sina.
Alafu NYS kuna cell. Mimi si nyufungiwa. Hiyo cell hadi unamwagiwa hapo maji jo, unalala kwa hivi bana jo, mori wangu anzenza hizi ni achare yani mtiaji fulani security. Sasa kumbe pia pande yake kuna pressure imekuwa sasa hapa hivi venye kunaenda hapa hivi sasa huyu jamaa nikaa kuna vitu zinawalink nini nini, kuna utiaji utiaji.
Pia anazumiwa.
Huyu jamaa sasa usikie uniambia we pande yako vitu jua haziwezi kuwa venye zitakuwa. Juu hata unafaa upelekwe stage. Sikia tena stage tena. Yukuwa we jo, we itabidi tu uzidi. Ilikuwa saa 9. Saa 9 ya usiku. Nafanya nifike home bwana. Nimeachiwa kwa kambi. Alafu ni Ukambani, hakuna hata gari. Do nayo niko nayo. Huyu msee usikie hadi uniletea tenje au come through mbaya. Uniletea hadi tenje yangu. Eh, mimi jitoe. Hii saa hiyo njia jo. Natembea manze na shangaa rada ni gani.
Magari ya
Hakuna hata gari. Hakuna hata nini. Niubahatika nasimamisha nduthi. Ai. Nduthi nifikishe Thika, ifika Thika. Mi kwanza unajua nimeacha kwanza vitu zangu zote.
Umeanza fresh.
Mimi nimeacha box kila kitu, hata hizo mabirth certificate manini manini zote nimeacha. Nimejitoa. Fika Thika kwanza nikachukua lodging kwanza nikadoze.
Lazima
Asubuhi ndo nikarudi mtaani. Rudi mtaani tena bazenga jo alikuwa anaona nikaa kijana amechange. Anashangaa tena hizi ni gani?
Ni gani hizi tena?
Ashabonda kila mtu kwanza tushainuliana hadi mkono. Pia kwenda huko nisaidie. Nimekakaa kidogo jo, wase tena ananipigia NYS jo, ananiambia ati nirudi, ati hakuna noma. Hakuna noma kweli. Ai.
Sasa nani alikuorganizia vitu zako zikakam?
Vitu hazikukam, zinakaa zikienda.
Na ni hivyo ndivyo kuachana nazo.
Sasa utaendea kweli mtu wangu. Nishaambiwa nafaa nishikwe. Naenda kudu, najipeleka. Ai.
Uongo.
Haiwezi.
Haiwezi.
So imekuwa poa, wacha tutakuwa na episode 2 ya yako.
Episode 2, hiyo ni episode 1.
Okay, hii ni episode 1. So guys, that has been our time. Very interesting life story ya Dero mwenyewe hapa. My name is Halet Atieno and this is the Kenyaland TV show. Keep it locked for the next episode. Bye.